Nikaona sasa haina jinsi, nifanyeje? Ikabidi nirudi nyumbani Kigoma. Niporudi nyumbani Kigoma, nikaenda kwa mtaalamu mmoja, naye tena akanipima, akasema sasa tatizo lako nimeliona, unasumbuliwa na mizimu ya kwenu, na hii mizimu inataka ufuge kondoo. Sasa nikajiuliza, hii kondoo naifugia wapi? Nikamwambia kuna uwezekano wa kuifugia hapo kwenye nyumba ya familia ambapo ni kwa babu. Akasema haiwezekani, yaani inatakiwa huu kondoo afugiwe mahali unapoishi. Nikasema mtaalamu, mimi nitamfugia huyo kondoo wapi wakati mimi niko kwenye nyumba za kupanga pale Tabora? Akasema basi haina jinsi tena, maana usipofanya hivyo basi na huwezi ukapona, kwa sababu kinachokusumbua ni mizimu ya kwenu, sijui imesimama inataka kondoo. Basi niliendelea kuhangaika katika namna hiyo. Kwa hiyo ikabidi sasa, wakati huo ndugu mtangazaji, ilibidi mimi nichanganyikiwe na nikasinzia usingizi pale pale. Baada ya kuwa nimesinzia, nilipoamka akaniambia sasa haiwezekani umepata jibu, tunaendelea vile vile. Kinachotakiwa ni kondoo afugwe, vinginevyo maisha yako yako hatarini, wewe hutopona tena. Basi nikainuka nikawaza neno moja, nikasema sasa, kwa sababu mimi niliwahi kujenga Nguruka kuanzia mwaka 93, je, kuna uwezekano wa huyo kondoo kumfugia pale Nguruka? Akasema sasa, kwa nini kama ulijua hivyo, kwa nini ulikuwa unazungusha? Yaani huko huko ndiyo inatakiwa kwamba sasa ukafugie, kwa sababu hata mama yako mzazi ndio yuko huko. Nikasema eh. Akasema sasa imekuwa vizuri. Kwa hiyo nikatoka pale Kigoma Bitale, nikawa nimeenda mpaka Nguruka. Nilipofika pale Nguruka nikamtafuta yule kondoo nikamnunua. Baada ya kuwa nimemnunua tayari watu wakaendelea walivyoendelea kuniona hali yangu iko vibaya, wakaniambia kwamba kuna uwezekano wa kwenda kwa mganga mwingine, kwa sababu yule mganga wa kienyeji aliwahi kumtibu mtu fulani, na kwa sababu dhamira yangu ilikuwa ni kuhitaji kupona, ikabidi niende tena kwa yule mganga pale. Yule mganga wa kienyeji akasema tatizo lile ni dogo, akaniambia na uwezo wa kulitoa, na ile kondoo niliyomnunua na kumfuga pale wala hahusiki tena, ningejua nisingemnunua yule kondoo. Basi kwa mimi sasa nikaona kwamba nimepoteza tena fedha kumnunua yule kondoo. Kwa akawa amenishughulikia. Masharti aliyonipa baada ya kuwa ameanza tiba zake, akaniambia kwamba nimalize hata wiki zima, tena nijitahidi nisionane naye, maana iwapo tutaonana naye nitakuwa nimeharibu ile dawa. Ndugu mtangazaji, wakati mwingine ilifika hatua kwamba wiki zima siendi hata katika soko lile la Nguruka pale, kwa sababu ya kuhofia kwamba endapo nitakapoonana naye mahali popote yawezekana nikawa nimeharibu. Kwa hiyo nikawa nimetulia nyumbani mpaka ile wiki ilipoisha. Nilipoenda pale nikapewa dawa za kunywa, ikawa ni unafuu. Nikasema yawezekana sasa nimepona. Basi mimi nikawa nimetoka pale Nguruka, nikawa nimerudi tena Tabora. Nipokuwa Tabora, tatizo tena linafika Tabora, lile tatizo likaendelea tena. Basi nikaona sasa nifanyeje sasa hapa? Cha msingi nikaanza kukumbuka yale maneno aliyoniambia yule mganga wa kienyeji ambaye yule aliyenichombeza kwamba mpaka nikanunua yule kondoo. Nikasema sasa nifanyeje? Basi tukashauriana na mke wangu. Mke wangu akaniambia kwamba mimi naona tu umrudie yule yule. Kwa hiyo ikabidi tena nitoke hapa Tabora nirudi tena Kigoma. Na wakumbuka ndugu mtangazaji, hizo zote zilikuwa ni gharama. Ikabidi nitoke hapa tena nirudi kwa yule mganga wa kienyeji ambaye aliniambia kwamba ndiye atakayeweza kutatua hili tatizo. Kwa hiyo tukaelewana pale, fedha nikampa, maana hataki deni, anaondoka amekamata pesa. Nikampa pesa, nikakata tiketi ya mimi na yeye.
Kama shilingi ngapi pesa?
Wakati huo aliniambia fedha na maana, kwa sababu alisema kwamba wewe ni ndugu yangu, ni mtoto wa hapa, inabidi nikufanyie shilingi 70,000. Kwa hiyo nikijumlisha na majumuisho ambayo aliniambia mara kanue ndizi, kanue were, sijui na nini na nini, sijui pombe zile za nini za kimila, sijui na nini na nini. Basi tukawa tumeelekea katika safari ile, tukawa tumeenda Nguruka. Tulipofika Nguruka ilikuwa siku ya Alhamisi. Baada ya kufika pale Ndio nikaanza kupewa taarifa, niko njiani kwanza, kwamba mama yako naye anaumwa. Anaumwa nini? Akasema yana ana siku nyingi mama yako aliugua, ikabidi wampeleke kijiji kimoja kinaitwa Humle, kwa wale ambao wanaoishi Nguruka wanapajua. Basi na kwa sababu nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kazi hiyo, nikasema basi yawezekana mama moja kwa moja atatibiwa huko huko. Basi ikabidi nifike pale, yule mganga nikamwambia baki pale, mimi nikachukua mtu akawa amenipeleka mpaka kule Humle. Nilipofika kule kwa mama, mama akawa amekwisha kuwa na yeye hali mbaya. Kwa hiyo ina maana wote tunaugua. Yaani haitabiriki nana naye pona. Mama ikawa yani hana hata uwezo wa kuweza kusema kwamba hawezi kuniangalia tena. Kwa akiniangalia hataki anitazame. Nikimsogelea anaficha uso. Kabidi mama tumchukue na dada, kwa sababu walikuwa mama dada na mama walikuwa wanakaa kule kwa yule mganga. Ikabidi niwaambie basi turudi nyumbani. Tukawa tumerudi mpaka nyumbani. Kwa hiyo tulifika kitu kama saa 12 tukalala. Kama kesho yake Ijumaa, yule mganga wa kienyeji akaanza kuandaa mambo yake anayoyajua. Basi ilipofika jioni siku ya Jumamosi, mambo yakafanyika. Kama nitambikia mambo yangu yale. Aliponitambikia, basi usiku huo huo wa Jumamosi, kitu ambacho kinichanganya katika maisha yangu ambacho sitoweza kukisahau, na kama kuna siku ambazo katika maisha yangu niliwahi kulia, basi mimi naiona ni ile. Naamini kwamba yanaweza katokea mtu kalia, lakini kile kilikuwa ni kilio ambacho hakiwezi kupimika tena. Kitu kama saa 2:30 mama yangu mzazi akawa amefariki mikononi mwangu, namuona. Kwa akawa amekata roho pale. Nililia sana kiasi kwamba mpaka yule mganga wa kienyeji mwenyewe mpaka alijuta, mpaka kalia.
Haya, tunao ushuhuda, ni ushuhuda ambao ni mzuri, ushuhuda ambao unajenga, unabariki. Mimi ni kuombe uendelee kukaa hapo hapo kwa sababu yako mambo mengine mazuri mengi ambayo utakwenda kuyapata, kuyapokea kupitia ushuhuda huu. Lakini kabla hatujasonga mbele zaidi, tupate burudani kwanza. Tumesikia mengi hapo, lakini hebu tupate burudani. Lakini kikubwa zaidi kwamba burudani ambayo tunaenda kuipata ni kutoka kwa huyu ambaye anashuhudia leo. Ukiashiria mbali kwamba yeye ameweza kufika hapa, ni mtumishi wa Mungu kwa sasa, lakini pia anaimba. Anayo huduma ya uimbaji na nyimbo zake utazisikia baadaye, lakini kwa sasa hebu tusikie wimbo mmoja ambao tunaweza kubarikiwa nao kabla hatujasonga mbele zaidi na ushuhuda. John, tusikie wimbo gani kutoka kwenye nyimbo zako hizi?
Ningependa tusikilize wimbo wa Nimesamehewa Dhambi Zangu.
Nimesamehewa dhambi zangu. Na msikilizaji, tusikilize Nimesamehewa dhambi zangu, alafu baada ya hapo tutarejea kwa ajili ya kusonga mbele na ushuhuda huu ambao tuko nao katika siku ya leo.
Ndugu yangu, nimekusamehe kwa maana hata mimi nimesamehewa dhambi zangu zote. Nimekusamehe, nimekusamehe, maana hata mimi nimesamehewa. Nimekusamehe, nimekusamehe, maana hata mimi nimesamehewa.
Asante, asante, asante kwa kunisamehe. Asante, asante, asante kwa kunisamehe.
Ndugu yangu, nimekusamehe kwa maana hata mimi nimesamehewa dhambi zangu zote. Nimekusamehe, nimekusamehe, maana hata mimi nimesamehewa. Nimekusamehe, nimekusamehe, maana hata mimi nimesamehewa.
Akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima, uzima wa milele.
Uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele.
Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana, Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana, Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana, Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima, uzima wa milele.
Uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele.
Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana, Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana, Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana, Yesu yeye ananipenda sana, Yesu yeye ananijali sana.
Naam, baada ya kuwa tumesikia wimbo mzuri kabisa huo. Huo ni wimbo ambao umeimbwa na ndugu yetu ambaye tuko naye katika studio leo, ambaye anatushuhudia. Kwa hiyo ni wimbo wake, anazo nyimbo nyingi, utaendelea kuzisikiliza katika vipindi vyetu, lakini kwa sasa hebu tuendelee na ushuhuda baada ya kuwa tumepata burudani hiyo.
Mama yangu mzazi akawa amefariki mikononi mwangu, namuona kwa akawa amekata roho pale. Nililia sana kiasi kwamba mpaka yule mganga wa kienyeji mwenyewe mpaka alijuta, mpaka kalia. Akaniambia kwamba John, umeumia sana, hata mimi nimeumia sana, na nipende tu nikwambie tu kwamba nyamaza, kwa sababu mama yako kilichomuua wala sio uchawi. Kama right ingelikuwa ni uchawi, mimi unavyoniona mimi ni mchawi kuliko unavyofikiria, wangenitambua hapa, kwa sababu hii ni aibu.
Sijawahi kutibu mtu halafu baadaye inatokea hii. Hii ni tatizo kubwa. Basi ndugu mtangazaji, ilikuwa Jumapili, siku ilibadilika kwangu, wala sikukumbuka tena kwamba ilikuwa ni Jumapili. Hata wakati tunaenda kutafuta vitambulisho namna ya watakavyomuhifadhi mama, nakumbuka nilikuwa nikiona watu wanasali katika kanisa lile, nilikuwa nabaki na washangaa kwamba siku hizi na hawa tena wanasali siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nikabaki natulizwa tu, kumbe nimekwisha kuchanganyikiwa mimi, yani mpaka mama alipozikwa siku ya Jumapili.
Mama alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani?
Mama tatizo lake inaonekana ni kama vile labda alikosa matunzo pengine ya kumuongezea kama damu, kwa sababu naona mikono yake ilikuwa inaonyesha kabisa ni kama vile mtu huyu alikosa damu, na kwa sababu walikuwa wamebeza sana kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu unapoenda kwa waganga wa kienyeji mara nyingi kuna kile ambao wanapenda kufukizwa ule mfuke, mara nyingi nao unanyonya kabisa damu yote. Kwa hiyo kwa namna hiyo walikuwa wamebeza sana, hawakubeza mambo ya hospitali kwa wakati huo. Basi nikawa tumeagana yule mganga, nikamkatia tiketi, akawa amerudi nyumbani, na mimi tena nikawa nimepanga safari ya kuwa nimekuja tena Tabora. Nilipofika Tabora nikaendelea. Baada ya siku chache tatizo likarudia tena, na wakati huo nimekwisha kukabidhiwa sasa uganga wa kienyeji na mimi sasa, maana niambiwa kwamba nenda kule Tabora utatengeneza vitu. Kwa nikaenda nikatengeneza mtungi wa midomo mine, nikawa nimetengeneza, wamenitengenezea mikuki na nini na nini, nikakabidhiwa uganga sasa. Kwa hiyo nilikuwa nikitoa dawa kwa mtu, yeye anapona, lakini tatizo mimi siponi.
Ulipewa uganga, ni nani ambaye alikupatia uganga?
Yule mganga wa kienyeji ambaye alinikabidhi kule pamoja na kondoo sasa.
Aha.
Basi kwani mtu akija analia tumbo, nikimpatia dawa yeye anasema safi. Tena fika tu mtu anasema kwamba au yawezekana wewe mwenyewe ndio kumeniroga ni, lakini mimi kwangu hainisaidii. Basi nikaendelea kuhangaika na kuhangaika, hangaika na kuhangaika, msaada hakuna wa aina yoyote. Ikafika sasa hatua nikasema sasa nifanyeje ili tatizo limekwisha kuwa tatizo, mimi si wa kupona. Ikabidi kwa rafiki yangu nikaambia rafiki yangu, mimi unavyoniona wakati huu tuko yeye na mke wake na mimi na mke wangu. Nikamwambia sasa, nikawa nimenunua zawadi ya nguo. Lengo langu nimepania sasa niende kwa wazazi walioko Mwanza ambao ni bibi na babu, ili nipate chimbuko la maisha yao tena niende. Kwa rafiki yangu nikamwambia, nakumbuka tulikuwa tumefika pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mchana kitu kama asubuhi, tunaongea ni kama vile tunacheka, lakini mimi nimekusudia kabisa moyoni mwangu ilikuwa ni hivyo. Nikasema, ndugu yangu, rafiki yangu, mimi ninakwenda Mwanza, wewe ni shahidi wa matatizo haya. Tumejaribu kwenda hospitali mbalimbali, nimepima, imeonekana tumboni kuna usaha na haina namna tena. Sasa kwa sababu hii mimi nataka niende Mwanza, na lengo linalonipeleka walau nionane na babu na bibi, yani kwa kuwabembeleza, hata kwa kupiga magoti, lengo langu waweze kunipa, kama waliwahi kushiriki mambo ya uchawi, wanipe uchawi ili niwe nao, huenda naweza nikapona, maana hakuna njia nyingine ya aina yoyote, kwa sababu nimeshahangaika. Basi baada ya kuwa tukawa tumeagana, nikapanda basi nikafika mpaka Mwanza. Nilipofika Mwanza nikanyenyekea, ili unajua ukitaka kupata kizuri unanyenyekea. Kwa hiyo na mimi nikanyenyekea kwa kile ambacho ninachokihitaji, yani nikanyenyekea, nikaanza kudadisi maisha ya bibi na babu. Babu akaniambia hivi, yeye katika maisha yake ametimiza watoto 9, hakuwahi kushiriki kitu cha aina yoyote. Nikasema sasa inakuwaje? Kwa sababu tayari lengo langu ni kupata kile ambacho pengine wanacho. Nikajaribu kutoa nguo pale na nikaanza kutubu na kusema kwamba yawezekana pengine niliwakosea, ningali bado mtoto mdogo. Kwa niombe msamaha kwa yale. Lakini babu na bibi wakasema hakuna. Ndugu mtangazaji, kitu ambacho bibi alizungumza Kwanza babu alisema hivi, hicho kinachokufanya hivyo